Ya, kwa majina naitwa LOREN JAPHET. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimemaliza vizuri pambano langu la Nigeria na nafikiri watu wengi mliona pambano, wale ambao walikuwa wanafuatilia. Nilifanya vizuri kwa namna fulani, japokuwa nilikutana na changamoto nyingi tofauti tofauti, lakini kitu pekee ninachomshukuru Mungu ni kwamba nimeenda salama, nimerudi salama. Hizo changamoto kwa sababu zishapita, zinakuwa sio changamoto tena kwa sababu zishafutika. Umeona, kwa namshukuru Mungu. Lakini kitu kizuri ambacho napenda kuwaambia mashabiki wangu na Watanzania wote ni kwamba kuna bondia nimemsikia ameniomba pambano. Huyo bondia anaitwa Ismail Galiatano. Of course ni mtumishi wa serikali, lakini tunapoingia kwenye mchezo mwenyewe ni mtumishi wa serikali vile vile. Umeona? Kwa hiyo yeye anaitwa Ismail Galiatano. Sasa kutokana na uchezaji wake mimi nambadilisha jina, namuita Galia Sita. Kwa nini? Kwa sababu nimepanga kumpiga KO raundi ya sita. Umeona? Na ndio raundi ambayo nitamfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo bado tupo kwenye maongezi ya kuhakikisha kwamba ile pambano linakaa. Na mimi binafsi nalitaka sana ile pambano kwa sababu nikimwangalia kwa uwezo wake naona ana uwezo wa kawaida sana. Kwa nini ana uwezo wa kawaida? Kwa sababu katika mechi zake zote ambazo amecheza, mimi binafsi sijui kwamba alishawahi kucheza na bondia gani mkali. Na hata kama wewe ni shabiki wa ngumi au ni shabiki wake, unaweza ukanielezea kwenye comment kwamba alicheza na bondia gani mkali ambaye wewe unamjua, ambaye mimi simjui, au pengine wewe unamjua zaidi kuliko ambavyo mimi hapa nimesha kumuona au vipi. Lakini mapambano ambayo mengi nimemuona anacheza na watu wa Malawi. Sasa watu wanaocheza na watu wa Malawi mara nyingi ushindi wao ni ushindi wa kubebwa. LOREN JAPHET Mchuchuma mimi huwa sitegemei ushindi wa kubebwa, ndio maana mechi zangu mimi nasemaga kabisa mechi za mkali nane ambazo watu wanaziogopa, zile mechi za dabi ambazo watu wanaziogopa wanazihofia, mimi huwa ndio mechi ambazo nazitaka. Sasa kama yeye Ismail Galiatano ni mechi ambayo watu wanaiona ni mechi ya dabi, ni mechi yenye ushindani, mimi naona mechi sio ushindani. Kwa nini? LOREN JAPHET Mchuchuma ni mtu ambaye ategemea ushindi wa kubebwa anapopanda ulingoni, na katika hili niwatoe wasiwasi kabisa mashabiki wangu. Hii sio mechi ngumu. Mechi ngumu nimeshacheza nyingi, nimeshapitia katika sehemu nyingi za mechi ngumu za viunzi vingi virefu. Nitacheza naye na huyu nitampiga kiasi kile ambacho nilimpiga Nigeria juzi. Nitamkadiria kwenye kiwango kile. Ila kama akirespondi vibaya kwenye hii interview, kitu pekee ambacho kitamuokoa ni kukaa kimya. Lakini akirespondi tu nambadilishia kipigo. Na ile raundi ya sita ambayo nilikuwa nimepanga kumpiga, simpigi raundi ya sita, naishusha chini. Kwa kitu pekee kitachomuokoa, naomba akae kimya. Ismail Galiatano, Ismail Galiatano, Ismail Galiatano. Oa, nimekuita mara mbili, mara tatu, mara nne. Mimi naomba ufanye mazoezi. Sababu LOREN JAPHET sio mtu wa kuigiza. Mimi nisemaga ushindi, ushindi kweli sio ushindi. Oa, ushindi tu. Mimi nafikiri kwenye mapambano yangu yote ambayo nimeshawahi kucheza, mpinzani wangu mimi nafikiri atakuwa na kazi kubwa sana kujua pambano lipi lilikuwa kali. Kwa nini? Kwa sababu katika mapambano yangu mengi ambayo nimewahi kucheza ni kwamba mengine anacheza mkono mmoja, lakini kwa kiwango kikubwa. Na mengine huwa anacheza mikono miwili pia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo asitegemee kama labda ikitokea labda kuna kitu kinaweza kikatokea kikanikwamisha, labda nikashindwa kucheza mchezo au nikashindwa kucheza pambano hilo kwa kumkabili vizuri, ni uongo. Nitamkabili vizuri na nitampa changamoto kubwa sana ambayo hajawahi kuipata katika mchezo wake wote.
Kuna mashabiki utakuwa umewacha njia panda, nikiwa pamoja na mimi kama mwandishi kusema kwamba kuna mapambano unacheza mkono mmoja na kuna mapambano unacheza mikono miwili. Labda tuambie, yani pambano unalocheza mkono mmoja likoje na unalocheza mikono miwili likoje?
Sasa inategemea. Kwa mfano, unakimbizwa na mtu ambaye ni kilema, kwani ukimbie miguu yote afu unakimbia spidi, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo unakimbia kutokana na vile ambavyo mtu anakukimbiza. Sasa unakuta bondia uwezo wake ni uwezo wa kawaida. Kwa nini nitumie mikono miwili? Huu mkono mmoja unapumzika tu.
Kwa unatumia mkono mmoja.
Unatumia mkono mmoja. Kwa hata yeye mwenyewe kwa jinsi ninavyomuona ni kama naona kama nitumie mkono mmoja au nitumie miwili. Kwa hiyo bado nipo kwenye kufikiria. Lakini akinichanganya nikitumia miwili, hata kansa huko kwenye maisha yake.
Siku za usoni kumekuwa na mjadala mzito, baadhi ya mashabiki wakiwa wanasema kwamba wanahitaji majaji kutoka nje, means kwamba majaji wa Tanzania wamekuwa kama hawatendi haki. Wewe kwa upande wako hili limekaaje kwenye mapambano yako yote ambayo unakuwa unaongea?
Mimi binafsi naweza nikawasupport kwa sababu ngumi ni mchezo wa sasa inapotokea mtu kashinda afu kama majaji hawatendi haki na kwa jambo ambalo halijakaa vizuri. Umeona? Kwa sababu ili tupate mabondia ambao wanaweza wakaenda Ulaya wakatuletea ubingwa wa dunia au wakaiwakilisha nchi yetu katika sehemu mbalimbali au wakaifanya nchi yetu wakaipeperusha bendera yetu vizuri, lazima tupate mabondia wazuri.
Sasa bondia ambaye hastahili ushindi ukimpa ushindi, mwisho wa siku inakuwa ni fake, umeongopa. Sasa kwa nini uongope? Ukiongopa yule mtu anakuwa unampeleka Ulaya kwa kiwango ambacho hajadeserve. Kwa hiyo ni ngumu kupata matokeo, ni ngumu kupata ushindi. Kwa mimi ninachoshauri ni kwamba kama inawezekana kupata majaji tofauti na hawa ambao tumewazoea ambao wanakosea kila siku, basi tupate majaji ambao ni sahihi. Umeona? Lakini kama majaji wetu ambao nao vile vile watakuwa na majaji sahihi watafanya vizuri, basi wafanye vizuri na watende haki.
Ukiwa kama bondia mzoefu, labda pengine ilishawahi kutokea kuwa na majaji ambao hawajatenda haki kwenye mapambano yako yote ambayo
Mimi binafsi mara nyingi tu wanakuwa wananikosea na nini, wanafanya vitu ambavyo havipendezi na haviko sawa. Umeona?
Umechukua hatua gani?
Mara nyingi sometimes nakuwa nachukua hatua, lakini mimi mtu ambaye huwa siangalii sana changamoto. Kitu kikishapita huwa sikihesabii tena, kwa sababu there's no way naweza kurecover kitu ambacho kimeshapita. Ila tunaangalia namna gani ambavyo naweza nikaja bora kuliko vile ambavyo kilikuwa kimepita na kimenikwaza. Umeona? Kwa hiyo nitakuja tofauti. Kwa hiyo nitafanya mazoezi ya aina mbili. Nitafanya mazoezi ya bondia jinsi ambavyo atakuwa amejipanga kubebwa, na nitafanya mazoezi kwa ajili ya bondia kumpiga, na nitafanya mazoezi kuhakikisha kwamba mimi mwenyewe niko fiti. Kwa hiyo nitafanya mazoezi ya aina tatu. Kwa hiyo mpinzani wangu ajiandae na asitegemee kitu cha namna hiyo kama kitatokea.
Unawaahidi nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Mimi bwana, mashabiki wangu nawaahidi kwamba ushindi upo, na kama inavyojulikana kwamba ushindi wetu sisi sio ushindi wa kubebwa, ushindi kweli. Na mimi huwa kila siku nafanya mazoezi kuhakikisha kwamba mashabiki wangu siwezi kuwaangusha. Na mimi ninapopanda ulingoni, ujue changamoto haziwezi kuwa ndani ya ulingo. Mara nyingi changamoto zinakuwa nje ya ulingo. Lakini ndani ya ulingo mimi niko fiti 100% na niko tayari kwa ajili ya pambano lolote. Lakini vile nishukuru serikali yangu ya Tanzania ya Mama Samia Hassan Suluhu, lakini pia uongozi mzima wa Tanzania Boxing Authority, umeona, na TPBRC, kwa sababu naona kabisa sasa hivi kuna mikakati mipya na uongozi umekaa vizuri kuhakikisha kwamba mabondia wanasimamiwa vizuri na wanafika katika sehemu ambazo wamezikusudia.